Hizi ni video ambazo mwanadada Zuchu na yeye bwana akaweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, wako Dubai. Wako Dubai kama nilivyokuambia, yeye Mama Dangote, Diamond Platnumz wako huko Dubai, wanaenjoy, wanakula maisha. Sasa hizi ni video ambazo Zuchu bwana pia na yeye kaweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat, lakini pia Instagram, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana na huyu hapa maoni ya watu ni mengi. Dija Kopa hapa amekuja na kuweka maimoji ya makopa kama yote. By the way, hizi ndo video ambazo pia Mama Dangote nimetoka kuletea, amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram ambazo zinawaonesha wakiwa sehemu fulani hivi kwenye sehemu kama ya makumbusho ya kutisha fulani hivi makumbusho ya kutisha fulani hivi. Mama Dangote akawa anaogopa kweli kweli, unaona bwana. So hizi ni video pia za Zuchu sasa, kwa sababu kule kwa Mama Dangote kuna kipande cha Mama Dangote tu, lakini cha Zuchu hakipo. Kama kawaida yake Mama Dangote waga hamposti Zuchu, kwa hamposti kipande chake tu, lakini sauti ya Zuchu ikawa inasikika. Khadija Kopa amekuja na kuweka emoji ya love. Huyu anasema mama shikamoo mama, mimi naitwa Eliza, nampenda sana Zuchu, nilienda kwake nikazuiliwa kuingia, ila haki ya Mungu na hapa siku nikifa mtu anizike. Sijamuona Zuchu, yani alanike huyo mtu na awe chizi. Mimi nampenda sana Zuchu. Najua nitasimangwa leo, ila ukweli ndo huo, mimi nampenda sana Zuchu. Huyu akaja akasema du, umenishinda tabia wewe dada, wewe dada Eliza. Uko wapi? Usituchanganye bwana. Huyu anasema yani ufe tusikuzike kisa Zuchu alafu utunukie. Huyu anasema Eliza, hebu punguza njaa bwana, chefu kama mchuzi wa magozi. Huyu akaja akasema kwamba have fun my queen. Huyu akaja akasema ana uzuri gani huyu mpaka unamuita queen? Sasa mtu kumsifia kama mzuri kweli, ye mwenyewe ana kwamba mtu unamsifia kama mzuri kweli wakati ye mwenyewe anaona kabisa mnamdanganya, hana uzuri wowote ule. Huyu anasema kwamba hivi huyu amuoni mke wa Jux anavyojua kuvaa. Huyu akaja akasema yani, huyu anasema umeona kwa sababu kwamba labda Mrs Nasibu amrudie, kwamba labda Mrs Nasibu amrushie code dressing. Anasema Zura is so cute and pretty with her outfit. Huyu anasema shida ya huyu anajiona bado mtoto. Huyu anasema anadeka kupendwa raha, kwa sababu kwamba labda Mrs Nasibu amrushie code dressing. Huyu sijui ana maana gani. Huyu anasema kwamba sehemu hiyo inatakiwa kuvaa nguo gani wewe? Kwamba sehemu hiyo anatakiwa kuvaa nguo gani wewe, hebu tutokee hapa. Huyu anasema kwamba mtachekwa nyie, nyie ndo hamjui kitu, huyo yuko mbele sana kimavazi na kazi yake. Huyu anasema kwamba tatizo mnataka mtu avae kama fulani, haipo hivyo, kila mtu ana staili yake ya uvaaji, ushamba mzigo, na sio lazima kila mmoja avae kama mke wa Jux. Huyu akaja akasema kwamba nikajua kichaa ise. Huyu akaja akasema chuki zimewajaa, mtaumia sana. Umekula kwanza ndugu yangu au mbona makasiriko? Huyu anasema kabisa na mikoba yake hiyo. Huyu anasema pona brother, chuki tu bado hamjasema mpaka mseme. Nywele na nguo ndo balaa. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema look for something to eat. Maana unaonekana una njaa, chizi wewe, chizi kabisa. Hutakiwi na ndugu zako. Huyu anasema na bado unamfuatilia, unamuona kama kichaa wakati bado unamfuatilia. Huyu anasema kuwa acha shobo wewe mjinga mmoja. Basi mbloko kama unaona hakufai. Anasema nitakuokotea mawe shetani wewe. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kabisa hilo wigi lake baya, hata mimi nimeona. Huyu akaja akasema acheni wivu nyie wajinga. Haya. Huyu akaja akasema kwamba usoni amepauka kama kangedere. Anasema njoni mnipige leo, sijatoka ndani. Huyu anasema kwamba wewe umekonda kama sisi, wewe mbona umekonda kama sisimizi? Huyu akaja akasema bado mtateseka sana na Zuchu bado yupo. Huyu anasema kwamba we mwenyewe umekaa nyanya wajiona na pua yako kama Huyu anasema mwenzio yuko Dubai, we uko kijijini kwenu huko unapika na kuni wakati gesi zipo. Huyu anasema nowadays kwamba nowadays we just laugh at your bitterness. Anasema kwamba Zuchu aendelee tu kuwatesa mpaka mteseke tena. Huyu akaja akasema kwamba yani Zuchu bwana nikadhani ni mganga wa kienyeji aisee. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz dem gani huyu kaka na wewe da. Da, ila watu jamani hapa da, watu wamemshambulia kweli kweli Zuchu bwana. Eti Diamond Platnumz dem gani sasa na wewe huyu kaka. Huyu akaja akasema kwamba pigana na bando lako wewe. Pigana na bando lako wewe. Maisha yenyewe mafupi. Ya nini kukausha koo kwa mtu ambaye humjui mzee? Unaropoka ropoka sana mpaka unakela. Punguza makasiriko, tafuta pesa, wivu utakuwa, acha wivu. Unamuonea mtu wivu wakati ni mke wa mtu, we vipi? Huyu akaja akasema kuwa Diamond Platnumz kumpenda Zuchu ni mapenzi tu. Binti wa Kizanzibari marashi ya karafuu ananukia muda wote. Huyu akaja akasema kwamba kwa wewe basi jamani, ila wanaume siku hizi jamani, mpaka unamuonea wivu Diamond Platnumz kuwa na Zuchu kweli? Huyu akaja akasema kuwa kweli umependeza kuwa naye wewe. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu ndo watu unawasumbua. Huyu akasema kwamba kunichekesha tu na hivi nimevimbiwa leo. Huyu akaja akasema basi pasuka. Huyu akaja akasema relax your energy is too loud for no reason. Huyu anasema ila mavazi yako Zuchu wangu mdomo koma. Huyu anasema yes, hakuna zaidi yake. Huyu anasema kwamba hujui fashion wewe, nenda kalime mchicha. Mashabiki wa Zuchu wako moto kweli kweli kujibishana.